Wakati wa usiku, na tazama, hizo pepo nne za mbinguni zilivuma kwa nguvu juu ya bahari kubwa, ndipo wanyama wakubwa wanne wakatoka baharini.
Natazama zilivuma, ndipo simama. Hiyo hata tulikuwa tumesoma tukapata ya kwamba wanyama hao wanne ambayo wametokea baharini, Danieli amekuja akaambiwa hawa wanyama ni wafalme wanne. Danieli 7:17 kwa yule ambaye alikuwa hajafika.
Inasema 7:17, wanyama hao wakubwa walio wanne ni wafalme wanne watatokea duniani.
Ehe. Ni nani? Kumbe wanyama wale ambaye Danieli na yeye aliona ni wafalme wanne. Mfalme wa kwanza akiwa Babeli, mfalme wa pili akiwa Medo-Persia, mfalme wa tatu akiwa Wayunani na mfalme wa nne akiwa Roma. Sasa tumepita hizi tawala tatu. Tumepita Babeli, tumepita Wayunani na tumepita Babeli, tumepita Medo-Persia na tumepita Greek. Saa hii vile tuko hapa tuko. Saa hii tuko katika utawala ambaye ni wa Kiroma. Sasa tuulize Danieli, huyo mnyama wa nne ambaye ndio tuko, uliona nini? Danieli 7:7. Hapa ndio sasa utaona kifupi hapo.
Inasema 7:7 kitabu cha Danieli.
Ndio.
Baadaye nikaona katika jonzi ya usiku.
Baadaye nikaona katika 7:7 Danieli.
7:7 inasema, baadaye nikaona katika jonzi ya usiku, natazama mnyama wa nne mwenye kutisha, mwenye nguvu, mwenye uwezo mwingi, naye alikuwa na meno ya chuma makubwa sana.
Ndio. Mnyama wa nne mwenye kutisha, mwenye nguvu, mwenye uwezo mwingi.
Alikula na kuvunja vipande vipande na kukanyaga mabaki kwa miguu yake.
Ndio. Hebu sikia. Kwa hivyo Danieli, Mungu akimuonyesha Roma, akimuonyesha utawala wa nne, alimuonyesha akiwa mtawala tofauti na zingine. Akasema mnyama wa nne mwenye kutisha, Roma. Sasa kwa hivyo utawala wa Kirumi, Danieli anazungumzia, anasema Roma usicheze. Roma ni baya. Roma ni utawala wa kutisha. Na ukienda Ikulu Kenya hapa, si bali hapa Kenya, uende umuulize Uhuru Kenyatta na deputy wake, waulize mbona mlienda kuombewa na wachungaji mnapiga magoti nyinyi na ni president, kwa sababu mnaambiwa mtaenda hii, mbona? Sasa utajua ile sheria ambayo ilikuwa inawatafuta hao, na kama ingewakamata ndio mngejua. Ile sheria ambayo ilikuwa inawatafuta ndio hii Danieli anaongelea hiyo. Anasema Roma usicheze. Ile sheria ambayo ilikuwa inatafuta Uhuru na mwenzake ilikuwa sheria ya Kiroma. Wewe ende ukafanya utafiti wako. Sheria ya Roma ndio ilikuwa inawatafuta. Sasa Danieli anasema wakati alipokuwa anazungumzia Roma, hebu nipe Danieli 8:27. Alipokuwa anazungumzia utawala huu ambaye tuko sisi hapa Nakuru, aliyosemaje? Sikia.
Inasema, na mimi Danieli nikazimia, nikaugua siku kadhaa wa kadha.
Inasemaje? Na mimi Danieli nikazimia. Yaani Danieli wakati alipoonyeshwa utawala wa nne, anasema mimi nilizimia nikagojeka. Unacheza. Danieli aliona Roma akagojeka akazimia, akaona woi,